Kulingana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa familia ya Obama katika kijiji cha Kogelo, kaunti ya Siaya nchini Kenya, Mama Sarah Obama atapumzishwa kesho asubuhi baada ya kufariki hii leo. Mwili wa Mama Sarah umetolewa katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga hii leo, huku akisifiwa na wengi kama mtu aliyekuwa mkarimu, mpenda watu na mcha Mungu. Shehe Musa Ismail akizungumzia maisha na matayarisho ya mazishi ya Mama Sarah Obama.
Mama aliletwa hapa siku ya Jumamosi na alikuwa kwenye ICU na leo saa 11 aliaga dunia. Sisi tumeanza matayarishi, ilikuwa leo tuweze kumzika katika utaratibu wa Kiislamu, manake haifai maiti akae, lakini kutokamana na utaratibu ya mambo ya hospitali mnajua, na pia vile vile familia iliomba mama aweze kuzikwa nyumbani Kogelo. Kwa hiyo tukitoka hapa hadi kufika nyumbani tunaona labda huenda ikawa muda imechelewa, na pia vile vile swala la mvua, kwa sababu huku kwetu mvua inanyesha. Kwa hiyo familia wameomba ya kuwa kesho asubuhi kabla ya saa 6 tuweze kumstiri mama yetu Mama Sarah kule nyumbani Kogelo.
Wakenya watamkumbuka Mama Sarah kwa ukarimu wake na kujitolea kwake kutetea maslahi ya wajane na mayatima. Mwaka wa 2014 akituzwa na Umoja wa Mataifa kwa juhudi zake za kuboresha elimu kwa wasiojiweza. Bado haijabainika iwapo aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama atafika Kogelo kwa mazishi ya Mama Sarah.
Tumeshawasiliana na ofisi ya Barack Obama President, na wakamjibu ya kuwa tayari wamepata habari hizo, na rais ameweza kuzungumza na Saidi kuwapatia pole, na sisi hapa tuko tu kwa maandalizi ya mazishi ili tuhakikisha kuwa shughuli hizi zimekamilika. Na mama amefariki kwa ugonjwa wa kawaida, hakufariki na COVID.
Mungu ametoa, Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe. Dennis Chisaka, EATV.